Karata yangu, sijui fungu langu liko wapi, yeah. Karata yangu, sijui bati yangu iko wapi, yeah. Karata yangu, sijui fungu langu liko wapi, yeah. Karata yangu, sijui bati yangu iko wapi. Mke wangu, mke wangu, kwani kosa nini? Si unajua ya yote anapanga Manani. Uoga wangu, mechi za ugenini, na ufia ntachekwa hata na majirani. Kama karata nishachanga sana.
Aha. Kwa Sadat yeye ni jeuri, fedhuri, kiburi, kigego, msungo, alokosa nidhamu na nguvu, si ndio?
Mama, maneno gani hayo? Mimi sipendi kusemewa mume wangu eh.
Toba. Leo tena mauchungu, hataki kusemewa mume wake. Vanessa.
Mwanangu, sura yako leo inaonekana ina vifuta.
Hakuna vifuta mzee, ila mi ni mshindani ambaye nimekubali kushindwa.
Mwanangu, umekuwa. Mimi ule mpango wako uko tayari, nimeshaukamilisha. Sijui ni muda gani unahitaji ili ukamilishe mpango wako.
Nitaijia kesho, maana leo nimekuja tu kuitikia wito ambao ulimwagiza mamangu.
Mwanangu, usije ukaruhusu simanzi kwa muda huu.
Nishaachaga mzee wangu, naomba nikuache.
Haya, kwaheri.
Na sio siri tu, pia anavibweka ndani yake, na ndio maana mapenzi yamepungua ladha kabisa yani.
Yamepungua radha kivipi? Ina maana na nyie hamfaidi kama ilivyokuwa kwangu?
Hapana, sijamaanisha hivyo, ila unakuta mwanamke anakukataa halafu anatoka na mdogo wako watatu. Hivi huwa anamaanisha nini? Kwamba mdogo wako anajua sana mapenzi ama wanaendana tu?
Du, hapo sijui kwa kweli.
Najua hujui na najua usingeweza kunijibu. Hivi Sadat, ilo tatizo lako ushangaika katika tiba za Kiswahili?
Nimejaribu sana kutumia tiba za asili, lakini wapi. Kila nikirudi kwa mke wangu natamani kula, lakini inashindikana.
Kwa hiyo sasa mpango wako ni upi?
Taraka tatu.
Taraka tatu? Hapana, toa moja, huenda gari likawakia mlimani.
Ni wazo zuri sana kaka, lakini nafasi hiyo haipo tena. Acha gari likawakie kilimani aliyakuwa hakuna abiria, itajulikana tu.
Asante bro. Oh, mama. Shikamoo.
Ujambo?
Sijambo. Ajambo Vanessa.
Hehe. He. Naona dawa zenu sasa zimeanza kufanya kazi.
Lakini mimi naona sio kweli, ni uongo. Maana kama kweli hizo dawa zingekuwa zimeshaanza kufanya kazi, ungetatua ile tatizo ulilokuwa nalo. Unanielewa eh? Naomba unisikize kwa makini. Haya niliyokuambia hapa, uyache hapa hapa. Kubwa tu. Na ukitaka kujua ubaya wangu, basi usimpe talaka mwanangu Vanessa. Wewe nenda. Nenda, lakini ukumbuke lazima umpe mwanangu talaka. Mimi na mimi jamani, mimi mbea. Sasa kumsema kote mtoto watu kule ilikuwaje? Utafikiri mimi ndo nina ugomvi naye? Jamani. Haki ya Mungu. Mwana na shida mie. Kakaangu, hata kilichonileta hapa nimesahau. Sasa nilikuwa nataka kununua nini? Basi nirudishie hiyo hela. Maana kanivuruga yule, kanichanganya kweli kweli. Nikikumbuka nitakuja. Sawa? Naomba unisamee.
Mjomba, mimi sina utoto huo ambao mnauzania, ila nilikuwa na upendo katika sehemu yenye muonekano wa bandia. Nimejua thamani ya Sadat, japo nimemkwaza.
Vipi kuhusu matatizo yake ya kufanya udai talaka?
Nilimsingizia tu kwa sababu sikuwa na upendo kwake hapo awali. Nipo tayari kuishi na mume wangu sasa.
Basi sawa, ila mimi nikiwa kama mjomba, ngoja nikupe taarifa. Hapa nilipo mimi nimekuja na habari mpya. Sisi tuliposikia unadai talaka kutoka kwa mumeo, lazima turudishe mali ya watu ili tupate hela tulipe. Ilibidi tu utafutiwe mume mwingine.
Umo umo kakaangu. Ulichosahau wewe nini? Eh? Kitchen party ile kubwa ya usiku wa vyombo tumekufanyia. Gharama zake kazitoa nani? Mwenyewe umeona MC, muziki, mizawadi yote kama ile pale mamako. Wewe mwenyewe umeiona. Haya, unategemea nani atazilipa hizo? Atalipa nani hizo zawadi zote? Hapa kama anavyosema kakaangu, utafute mwanamume mwingine akuoe, tuchukue zile hela tumrudishie yule mwanamume. Sasa hapo utake ndio hivyo hivyo, usitake ndio hivyo hivyo. Mwanamume ulimkataa mwenyewe tena, oh, nilikuwa sijampenda, ulikuwa kuyajua hayo. Sitaki matatizo mimi. Sitaki niimbwe mtaani. Sitaki maneno na watu. Majirani wapo mwenyewe unawajua, maneno kila kukicha. Vanessa, mama Vanessa, leo umesahau kitu gani? Watu wanakukwaa madukani huko kwa sababu ya maneno haya ya umbea. Kama sio umbea, umbea kitu gani?
Leo nimekuja kushuhudia talaka yako ili mume mpya kesho aje kukuona. Si unanielewa mjomba? Kwa hiyo mjomba, kaa tayari kwa hilo.
Karata yangu sijui fungu langu liko wapi, yeah. Karata yangu sijui bati yangu iko wapi, yeah. Karata yangu sijui fungu langu liko wapi, yeah. Karata yangu sijui bati yangu iko wapi. Mke wangu, kwani kosa nini?